Habari za muda huu ndugu zangu producers, kwa majina naitwa Producer Steve, na leo ni siku nyingine tena tunakwenda kukutana katika mwendelezo wa masomo ambayo nimekuwa nikiendelea kuyatoa kuhusiana na mambo mbalimbali kuhusiana na production. Kikubwa ni kukumbushe kwanza, usisahau kusubscribe, pia kulike, kushare na comment. Na leo niko na somo zuri ambalo linaweza likatusaidia kwa kiasi fulani kutusogeza mbele, lakini kabla sijaendelea ni kukumbushe tu kwamba tunauza vifaa vya studio vyote original, ikiwemo microphones, headphones, sound card, tuko na monitors, speakers na vifaa vingine vingi vingi vingi, monitor controller, MIDI controller, tuko na vitu vingi sana na tuko na makampuni mbalimbali ambayo maarufu hapa Tanzania, mengine sio maarufu kwa Tanzania, na yote ikiwa ni katika harakati tu za kuboresha mziki wetu wa Afrika. Sasa nikukaribishe dukani kwetu, tunatuma nchi yoyote, Rwanda, Burundi, Malawi, Congo, tunatuma popote pale ulipo tunatuma. Kwa hiyo nikukaribishe sana dukani kwetu. Pia nikukaribishe kuagiza bidhaa kutoka kwetu. Swala la uaminifu sio swala la kuuliza, tayari tuko na uaminifu wa kutosha kabisa, ni issue tu ya wewe kuamua kutuamini. Kwa hiyo tutaendelea na somo letu ambalo hili somo la siku ya leo litahusisha swala la mastering. Tutacheki namna gani tunaweza tukafanya mastering. Ziko aina nyingi za ufanyaji wa mastering. Ziko pia miutaratibu au mtiririko wa aina nyingi. Yaani kwenye swala la productions, kila mtu huwa anaweza akawa na njia zake za kupata matokeo. Huwa hatufanyi kwa kukalili. Unachotakiwa kuangalia wewe kichwani mwako kuna nini. Haya masomo, nitoe mwongozo kidogo. Haya masomo ni kwa ajili ya kukujenga. Baada ya wewe kuwa umejengeka, sasa unakuwa na uwezo wa kufanya mambo kwa mtazamo wako. Kwa hiyo jifunze, unapojifunza unatakiwa kufuata mwongozo. Unapojengeka sasa unakuwa tayari na wewe umekomaa, una uwezo wa kujitafutia njia zako mwenyewe. Lakini tayari unakuwa umeshakusanya maarifa. Kwa hiyo unakuwa na maarifa zaidi ya yale ambayo uliyakusanya, kwa sababu utakusanya kidogo kwa hapa, tutorial nyingine utakusanya kidogo, tutorial nyingine utakusanya kidogo, mwisho wa siku sasa utapata kitu chako. Sasa kuna mambo mengi ya kuzingatia before hujafanya mastering. Kwanza ni mziki wako unatakiwa upige kwenye dB ngapi. Sasa kabla tujaenda mbele zaidi, turudi nyuma kidogo kwanza. Hebu tusikilize aina au tusikilize kazi yetu ya leo ambayo tutakwenda kuitumia katika somo letu la siku ya leo.
Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza?
Mimi sijaona.
Okay, nafikiri kwa kiasi utakuwa umekwenda kusikia. Sasa hii ndio kazi yetu ya leo ambayo tutakwenda kujifunza. Sasa kabla hujaanza kufanya mastering, mziki wako kuna kiwango unatakiwa upike. Inafikiri ngoja nikuonyeshe ili usifanye makosa, kwa sababu hapa kwenye hiki kipengele watu mara nyingi huwa tunakosea sana. Mwisho wa siku inakuja kutugharimu kwenye hatua zingine.
Sasa before hujafanya mastering, mziki wako unatakiwa upiki kwenye dBs zifuatazo. Ngoja nikuonyeshe hapa. Ngoja ni mute kwanza plugin zote ili wimbo uwe kawaida. Mziki wako ama kazi yako inatakiwa icheze at least kwenye dB 9 hadi dB 12. Maeneo haya ndipo mziki wako unatakiwa ucheze. Maana hii kutoka hapa kwenye 12 au 9, hii yote kwenda 0, hapa tumeacha sehemu kwa ajili ya kufanya mastering. Lakini mfano kuna mistake ukizifanya, labda mziki wako unagonga kwenye dB 3, automatically hapa ukiweka ka plugin kamoja tu tayari itagonga kwenye 0. Kwa mpaka hapo tayari unakuwa umefail. Kwa hiyo hicho ni kitu cha muhimu kwanza. Lakini kitu kingine, mimi hapa nimefanya kitu kimoja hapa, nimedouble hizi audio, nimezidouble, nili export kazi yangu baada ya kufanya mixing, nikaja nikaziweka track mbili au pattern mbili, ambapo hii pattern ya kwanza na hii ni pattern ya pili. So hii nimejaribu kufanya hivi kujaribu kutengeneza mazingira ya kazi yangu kuwa imejaa. Kwa hiyo unaweza ukaitumia pia hii technique, ni mojawapo ya technique nzuri, wengi wanaitumia. Hii ni katika harakati tu za kutafuta matokeo mazuri. Sasa tutaendelea. Baada ya kuzingatia kiwango sahihi cha mziki wako, eneo inayopiki nimesema icheze at least dB 12 hadi dB 9. Baada ya hapo kinachofuata sasa ni kufanya mixing. Na plugin ya kwanza kabisa huwa napenda kuanza na de-esser. Hapa tunaisafisha vocal yetu, tunatoa zile frequency, bad frequency za tss ambazo tunaona hazina mpangilio kama ifuatavyo.
Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama wewe?
Na hapa kitu cha kuzingatia, utacheza na ili eneo, utakuwa una check kuna hivi vitu vina peak hapa.
Nani kama wewe Bwana wa mabwana?
Utakuwa una cheki hapa kwenye hichi kitu hapa, ndio itakuwa direction yako, kwa sababu kuna kitu kina peak hapa juu. Kwa hiyo utakuwa unaangalia, utazungusha kulingana na ina peak hadi wapi. Kama inakuja hadi huku, maana yake inatakiwa hii kitu irudi nyuma. Kama iko huku chini na ile kala inacheza huku chini, basi unatakiwa uifate huko huko kwa ajili ya kutengeneza msawazo wa zile frequency ama bad frequency ambazo hazihitajiki, ambazo kikawaida zinatafsirika kama ni uchafu. Kwa nafikiri kwenye hicho kitu tutakuwa umenielewa. Tutaendelea mbele.
Mimi sijaona wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza. Mimi sijaona na uweza. Nani kama wewe Bwana wa mabwana? Nani kama wewe Bwana wa na uweza? Nani Bwana mwenye nguvu na wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu. Nani kama wewe na uweza? Mimi sijaona. Nani kama wewe Bwana?
Okay, baada ya hapo, baada ya kutumia de-esser kwa kitu nilikuwa nakiweka vizuri hapo. Baada ya kutumia de-esser, kitu kitakachofuata tutatumia EQ. Sasa hapa panahitaji kidogo uelewa, maana wengi huwa wananyonga nyonga tu EQ bila hata sababu. Mfano, ukitazama hapo mimi nimetumia nimekata frequency moja tu hapo, hata sijafanya mambo mengi. Hii imetokana kwa sababu na mziki wangu, imetokana na sababu ya mziki wangu umetulia. Endapo ningekuwa na matatizo mengi hapa, ningekata zaidi ya hii frequency ama ningeinua. Kwa mimi nimeona sina haja ya kuinua maeneo mengine wala kukati. Ndio maana unaona nimetoa hii frequency, na hii frequency ilikuwa na tatizo kama lifuatalo. Ngoja nikuonyeshe hapa, utasikia tu ninachokimaanisha.
Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama wewe Bwana wa
Okay, nilikuwa sijaiwasha.
Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza?
Nafikiri unaisikia hapo.
Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye
Sasa angalizo hapa, huwa hatukati sana, usije ukaja ukafanya hivi. Na hapo utakuwa umetengeneza kitu cha ajabu hapo.
Nani kama wewe Bwana wa mabwana?
Hatufanyi hivyo. Kwa hiyo utakati kidogo sana kulingana na kile unachokisikia.
Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama wewe Bwana wa mabwana?
Kwa hiyo sasa hapa wewe utatumia kulingana na matumizi au kulingana na mahitaji ya vocal zako ya kazi yako, lakini pia kulingana na matatizo ambayo utakuwa unayasikia kwa wakati huo. Usifanye kwa kukalili. Kwa mimi nimekata frequency moja, wewe unaweza ukakata mbili, ukakata tatu, nne, tano, na hakikisha tu unakata dB chache, usikate dB nyingi, itakula wimbo wako, afu mwisho wimbo wako utakosa usikivu mzuri. Kwa hiyo hii ilikuwa ni plugin yetu ya pili, na kuna plugin ya tatu niliyoitumia ni Fresh Air. Hii pia ni mojawapo ya plugin bora sana. Nafikiri wengi tunatumia tu kwenye mixing, lakini unaweza ukaitumia hata kwenye upande wa mastering. Sasa nitaitoa hapa usikie utofauti wake tukiitumia na tukiitoa, sababu watu wengi wamekuwa wanahangaika, wanakuwa tena wanatamani kufanya EQ kuongeza frequency za high. Sasa hiyo issue unaweza ukaachana nayo, badala ya kuongeza frequency za high kwa kutumia EQ zile za kawaida. Sasa wewe unaweza ukatumia hapa, yani kule usiongeze high, lakini ukaja kuongezea hapa. Mfano mimi hapa nimeweka 2 kwa 2. Nafikiri tuisikie kwanza inavyo sound before hatujaiwasha. Ina sound hivyo
Nani kama wewe Bwana wa mabwana,
hapo nikiwa sijaiwasha.
na uweza? Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza?
Sasa hapo nilikuwa sijaiwasha, isikie sasa nikiwasha.
Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza?
Hapo nimeizima,
Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu?
hapo nimeiwasha. Sasa ukisikia kung'alisha vocal basi ndo huku. Sasa huku tunang'alisha kazi yetu, kwa sababu ukiweka hapa kuna namna ina shine, ukizima kuna namna nyimbo yetu inapoa. Kwa hiyo hii kitu ni inasaidia sana kwa sababu inaimarisha upande wa stereo, ambapo stereo huwa tunatafsiri ni aina fulani ya mziki ambao unakuwa uko soft, unakuwa uko wide, unasikika kwa namna fulani inayosikika kwa urahisi. Mono mara nyingi huwa ni kitu fulani ambacho kinasikika center, lakini kinasikika kikiwa na ugumu. Lakini hii stereo mara nyingi huwa tunatafsiri kwamba ni aina ya usikivu ambao unakuwa ni mraini, lakini pia unakuwa ni wide. Kwa hiyo hii kitu inasaidia sana kutengeneza vitu kama hivyo. Lakini baada ya hapo kuna plugin nimeitumia. Hii plugin wengi wanaweza wasiwe wanaifahamu, lakini mojawapo ya bonge la plugin, kwa sababu hii plugin inaitwa Spread. Ni mojawapo ya plugin bora sana.
Inasaidia kwenye mambo mengi. Kwanza inatanua mziki wetu, na hii ni nzuri kwenye mastering, usiitumie kwenye mixing. Inatanua mziki, lakini pia inausoftisha. Yaani kuna namna inafanya kama vile baadhi ya watu wanatumia dabla kwenye mixing au wanatumia flanger. Sasa hii kitu inasaidia vitu kama hivyo. Sasa badala ya kuweka kwenye mixing, sisi tunakuja tunaiweka kwenye mastering. Kwa hiyo nafikiri zingatia vitu kama hivyo, usifanye tofauti. Hii naweka kwenye mastering, sijaweka kwenye mixing. Itakusaidia. Na kuna kiwango ambacho nimekiweka hapa. Mara nyingi ukiweka inakuwa iko kitu kama hivi. Kwa hiyo utakachokifanya utaongeza kidogo tu, utaweka mpaka dB 2, hasi 2, asilimia negative 2. Yeah. Sasa tukaweka 2 au 3, lakini tuishie kwenye 2 hapa. Hii tabia yake nayo ukiiongeza sana au ukiweka nyingi sana itakupa matokeo mabaya. Kwa hiyo hakikisha unaweka kwa kiasi kidogo. Kwa hiyo baada ya hapo hatutafanya setting nyingine. Tukiweka hapo tu kwenye dB ngapi hizo nimezungumza ni 2% negative. Itakuwa inatosha, tutaachana nayo. Na plugin nyingine ambayo nimeitumia ni inaitwa processor. Processor inaitwa ni processor. Hii ni ya FL. Sasa kwa wale ambao tunatumia Cubase, kwa sababu hii tutorial sio ya wale wanaotumia FL tu. Hii ni ya mtu yeyote ambaye anataka kujua mastering. Yaani wewe unatumia Studio One, wewe unatumia wanaita nini, Cubase, Logic, kitu yani program yote ambayo unaitumia unaweza ukafanya huu mtiririko. Kwa hiyo sasa kwa wale ambao wanatumia mfano Studio One, sio lazima kutumia kitu kama hichi. Kwa wale wanaotumia Cubase kuna plugin inaitwa Lean Death kama sikosei. Ile unaweza kuna namna ukaiseti ikakupa matokeo ya hii plugin. Kwa hiyo kwa upande wa FL tutaitumia hii kwenye upande wa attack. Kwa hapa tutaweka tu asilimia chache, sababu hawa nao huwa hawatumii namba kwenye hii plugin, kwa hiyo hakutokuwa na namba official kwamba tuweke namba fulani, ila utaweka kwa kiwango kidogo kama hivyo. Sasa hii kwa nini naitumia hii bwana? Kuna namna inakata ile mivumo, kwa sababu unajua tunapokuwa tunafanya mixing, tunapokuwa tunapiga biti zetu huwa kunakuwa na mivumo ya reverb, mivumo si ya delay, si na vitu gani. So hii ukiseti hapa kidogo, ukiisogeza upande wa negative au upande wa left, kuna matokeo fulani inakupa, mziki wako unatulia. Tu test tuone ni kitu gani kinachobadilika.
Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama wewe Bwana wa mabwana?
Kwa hiyo nafikiri kwa namna moja unaweza ukawa umenielewa, unaweza ukaendelea kufanya research kwako hapo ukaielewa zaidi. Lakini plugin iliyofuata nikaja nikatumia hii compressor. Hii compressor niliweka preset inaitwa mastering, preset ya mastering hii hapa. Then nilichokuja kufanya ni kwenye makeup nikaweka dB 5, dB 0 5, dB 0.5. Unaweza usiweke kabisa ukaweka hata 0 tu. Unaweza wewe ukaiweka hata 0 kabisa. Hii ni gain. Kwa wale ambao hawajui makeup, hii sasa ni gain. Badala ya kutumia neno gain wao wametumia neno makeup, lakini ndio kitu kimoja.
Kwa hiyo baada ya hapo, huku kwingine nitaacha, nitadili na sehemu pameandikwa threshold. Kwa hiyo hapa utakachotakiwa kukizingatia, utachezesha hii kitu isivuke 4, aka kamshale kasivuke kwenye 4. Kwa hiyo wewe makadirio yako yote yatakuwa hicho kimshale kiwe kinacheza ndani ya 4.
Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye
Sasa baada ya kuiseti compressor yetu, kitu kilichofuata nilikuja nikaweka plugin inaitwa Master Plan. Sasa hii unaweza ukatumia preset ama usitumie preset, ni wewe tu unacheki uwezo wako, lakini mfano tutumie labda preset hii hapa. Nafikiri unaweza ukawa umeiona.
Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama
Nafikiri kuna kitu kama unakiona kinakuja, niizime before sijaiweka, ilikuwa hivi.
Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu?
Baada ya kuiweka,
Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na
kwa hiyo kazi yetu inazidi kupanda, yaani ule ujazo wa mziki wetu unazidi kuongezeka. Sasa nitafafanua kidogo kuhusiana na hii plugin. Hii plugin bwana ina vitu vingi sana. Hii ni zaidi ya Maserati. Hii kidogo imeboreshwa zaidi kulingana na uhitaji wa watu. Kwa sababu hii kwanza ina kitu kinaitwa wide. Wide ni sawasawa na image. Ya, tunapozungumzia wide ni kama ule upana au kutanuka. Kwa hiyo tukitafsiri wide tunaitafsiri kwa mtazamo. Wengine huwa wanapenda kutumia ile S1 image, lakini sasa ukitumia hii unaweza ukamaliza mambo yako yote hapa hapa. Lakini ipo na setting ya midi, unaweza ukapunguza midi kama hivi. Na kazi zetu nyingi waga zinazingua kwenye upande wa midi. Kwa hiyo unaweza ukaikata kidogo ukapunguza ili kutengeneza utulivu.
Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu?
Kwa hiyo nimeigusa kidogo sana kwenye midi. Kwenye high hapa sasa utasikiliza pia kwamba je, vocal yako inataka high? Usikalili jamani, narudia tena. Usikalili. Usiseme kwamba mimi nimefanya hivi, mimi sijafanya hivi. No, sikiliza. Je, masikio yako yanataka kitu gani? Na hapo ndo kwenye mtihani mkubwa kwa producer, kwa sababu unatakiwa usikie, lakini sio kusikia. Unatakiwa ujue sasa kwamba hiki ni sahihi, hiki sio sahihi. Hiyo hatua ukiivuka, basi kwa 90% utakuwa umepiga hatua kubwa sana, kubwa sana kwenye sikio, kujua nini kifanyike na nini kisifanyike. Kwa hiyo make sure unajizoesha, usikalili, yani usijizoeshe kukalili. Unatakiwa kujizoesha kusikia au kuelewa kile unachokisikia. Mfano,
Kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza?
Sasa unakuta kuna mtu kaongeza high mpaka hivyo. Hebu niambie, unapopeleka kwenye mziki wako huko kanisani au si wapi, utasaundi vipi? So haya mambo lazima inahitajika ufahamu. Lakini kuna mwingine anaweza akakata mfano kama hivi.
Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza?
Pia bado haya yatakuwa ni majanga, kwa sababu utamfanya yule mfundi mitambo ahangaike sana na masuala ya settings, hasa kwenye upande wa stereo au high. Kwa hiyo mwisho wa siku wimbo wako utakuwa unasikika ni mbaya. Kwa hiyo sikiliza, ikiwezekana acha pale pale kwenye zero ambapo wanakuwa tayari wao wameiweka center. Wewe ukiona kama nyimbo yako ina sound vizuri, unaacha, sio lazima uguse jamani, sio kila sehemu hadi uguse. Sehemu zingine ukiona haina sababu unaacha. Kwa hiyo fanya kwa uhakika. Mfano low hapa, mi low siwezi kuigusa kwa sababu wimbo wangu nausikia umejaa. Kwa hiyo siwezi kuanza kuongeza low kwa sababu sihitaji. Lakini kama nilivyosema awali, hii ni wide. Kwa hiyo hii ni mimi binafsi huwa napenda kuiongeza kwenye usawa huu. Kwa hiyo hizi ni kama dB ngapi? Ni kama dB moja na point kadhaa. Lakini kuna kitu kinaitwa loud. Hii ni kama gain pia. Unaweza ukaongezea sauti. Sasa hapa wewe pia utaongeza kulingana na kile unachokisikia, lakini lazima uwe na mahesabu kwamba bado mbeleni kuna plugins unaendelea kutumia. Na hiki kipengele wengi huwaga wanafeli kwa sababu unakuta mtu anaweka kupita kiasi, kiasi kwamba anapokuja kutumia plugin nyingine chini yake zinaanza kumgomea. Kwa hiyo tuwe makini sana kwamba kila kitu kinafanyika kwa kiasi, ukiwa na mahesabu yako kwamba unaelekea wapi. Mfano, tunapofanya kazi lazima uwe unaangalia huku mziki wako unatembea kwenye dB ngapi. Maana kadri unavyoongeza plugin unaangalia huku, je, mziki wangu uko sawa? Lazima ucheze na ili eneo.
Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu?
Mfano mimi hapa inanionyesha bado kuna ka space kadogo pale juu. Kwa hiyo hako nitakatumia kumalizia master. Lakini baada ya hapo plugin niliyoitumia ni CLA 3. Hii niitumia kwa matumizi kama compressor. Kwa hiyo nilichokifanya, nimefanya tu settings za kawaida. Kwanza preset niweka default, alafu baada hapo nikacheza na peak reduction hapa kama hivi.
Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama wewe?
Kwa hiyo nafikiri kwa kiasi fulani umeweza kuona baada ya kuiset hiyo compressor. Na hii nimeiweka kwa sababu nataka nitumie limiter. Sasa hii huwa inasaidia ili unapotumia limiter vocal zako zisikwaruze, kwa sababu limiter kuna namna huwa inakaza vocal. Sasa ikikuta hakuna juu yake hakuna compressor kama hivi, lazima tu itakuzingua. Lakini hapa kwenye compressor yako make sure kwenye gain usiweke namba yoyote, weka iwe 0 0 2. Hapo inakuwa ni 4 kamili. Ya, hapa tunaweka 4 kamili, ambapo ni sawa sawa na 0, kwa sababu ili hii ianze kuongeza sauti mara nyingi huwa tunaanzia kwenye 4 kuja huku. Kwa hiyo hapa tunaweza tukaitafsiri ni 0, lakini wewe utakapoandika andika 4 itakuja itakaa kwenye size hii. Hii peak reduction utacheza nayo kulingana na hapa kati hapa. Hakikisha na hapa kati kwenye mita yako iwe inacheza 0, 1 hadi 2, isizidi hapo. Ikizidi hapo kidogo inaweza ikakuletea changamoto.
Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza?
Kwa hiyo baada ya kutumia hiyo compressor, kitu kilichofuata tulitumia limiter ya Pro Q, Pro FabFilter Pro. Kwa hiyo nilitumia L2 kama unavyoiona.
Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Bwana wa mabwana? Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu?
Sasa baada ya kutumia hii CLA3 kama nilivyoelekeza na kama wengi tunavyojua jinsi ya kuiset, huwa tunaiset kwa kucheki peak reduction hapa, na kwenye gain hapa utaweka preset ya default, alafu utaweka hapa kwenye gain utaweka 4 kamili, lakini hapa kwenye peak sasa ndo utapeak uta peak reduction utaiseti iwe ina peak mwisho moja, isizidi moja, iwe inacheza kwenye 0 1 hadi labda moja na nusu maeneo haya. Hii mita yako icheze hivyo. Hii itakusaidia ili utakapoweka hii limiter isi vocal zako zisi distortion, zisiwe na distortion. Kwa hiyo itakusaidia sana kupata matokeo mazuri, na hiyo ndo umuhimu wa kuweka compressor before hujatumia limiter. Kwa hiyo tutatumia limiter kwa kutazama na kusikia, hatutatumia kwa kukalili kwamba kuna namba gani na gani unaweka, no. Sasa mara nyingi vocal huwa zina tabia ya kupeak, zinagonga kwenye hii red line ya red. Zinapogonga hapa huwa kuna namna hapa ina peak pia, hii sehemu inakuwa ina peak. Sasa hii sio mbaya, hii inakuonyesha kwamba vocal yako au kazi yako imefanyiwa limit. Kwa hiyo na muziki wako pia utakaza, lakini make sure isigonge kupita kiasi. Mfano
Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama
Yaani hiyo haitakiwi. Kwa hiyo muziki wako unatakiwa ucheze kwa wastani huu.
Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama wewe Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uweza? Nani kama wewe Bwana wa
Kwa hiyo kinachotokea hapa, make sure huku pembeni isizidi dB 3, lakini icheze maeneo tu ya hapa kwenye hii sehemu. Na huku juu isiwe inakata sana, kwa sababu hii inatakiwa ifanye limiting kwenye yale zile au zile wave ambazo zinapiki kupita kiasi. Sio lazima wave zote zipitiwe hapo. No, hii inafanya limiting kwenye zile wave zinazozidi. Kwa hiyo nafikiri kuna namna moja ama nyingine utakuwa umenielewa. Sasa hii kitu ukifuata inaweza ikakusaidia kukupa matokeo mazuri, lakini kama unao uwezo wa kujiongeza zaidi, basi unaweza ukafanya kulingana na aina ya vifaa vyako, kulingana na aina ya waimbaji wako na kazi yako kiujumla unaifanya. Kikubwa tu nikumbushe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata masomo yote nitakayokuwa nikiyaweka. Na kikubwa tu nikumbushe, kuna group letu la WhatsApp, nitaweka link hapo chini, utapata fursa ya kuingia humo ndani na tutaendelea kujifunza mambo mbalimbali. Pia nikukumbushe tu tuko na duka la vifaa vya studio, tunauza vifaa aina zote, sound card, microphone, tunauza monitors na kila kitu kinachohusiana na masuala ya production. Sina la ziada kwa siku ya leo, tukutane tena katika masomo yanayofuata.